Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, vita ya MOO DEWJI pamoja na HAJI MANARA imehama, yani vita imegeuzwa upande wa pili. HAJI MANARA sasa ameweza kumwingiza Bakhresa, na nachokizungumza leo ni hatari. Nadhani wale ambao wanaofahamu utajiri wa Bakhresa basi wana uwezo wa kusimama na kuweza kuelewa kwa kile ambacho pia au upande wa HAJI MANARA ameweza kukizungumza. By the way, yote haya yamejitokeza kwa sababu pia HAJI MANARA ameajiriwa na kampuni ile, lakini pia kama itoshi, HAJI MANARA yuko pale kuhakikisha kwamba hakuna kitu ambacho kinampita kwenye upande wa wadhamini, kwa sababu tayari amedhaminiwa na waliomdhamini of course ni wa upande wa Bakhresa, lakini pia na wengine wengine ambao wameweza kumdhamini. Moja kati ya vitu ambavyo sina budi kuambia ni kwamba HAJI MANARA amedhaminiwa na upande pia wa Bakhresa. Alichokiongea ndio kitu ambacho kimenileta hapa kuweza kuambia wewe. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kupata ya time ya kuweza kututembelea na bado hujasubscribe, karibu na hakikisha umesubscribe, na kisha naomba sasa nikupeleke in detail kwa kile ambacho amekizungumza HAJI MANARA.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, HAJI MANARA ameposti picha ya kiwanda kinachomilikiwa na Bakhresa, na hicho kiwanda pale juu kukawa kuna logo za Azam, na baadaye akazungumza baadhi ya pesa ambayo imeweza kutumika kwa ajili ya uwekezaji, na sio tu uwekezaji unaofahamu wewe ya kwamba yeye amewekeza Tanzania, no, ni uwekezaji ambao pia umevuka nje ya mipaka ya Tanzania. Mpaka HAJI MANARA leo anatuambia kwamba Bakhresa ameweka pesa ambayo hata MOO DEWJI hawezi kuweka robo yake, na ameiweka kutokea nchini bondeni Afrika ya Kusini SA. Alichokiandika ni miongoni mwa vitu ambavyo mrembo wangu hapa alikuwa amenisogezea. Naomba pia asogeze kama ambavyo alikuwa amesogeza kwangu.
Okay. HAJI MANARA ameandika hivi, nasoma taratibu ili tuelewane vizuri. Wakulungwa wa Kibongo waliopo South. Hapa nikisoma jamani, maneno ambayo yatakuwa hayaeleweki vizuri, ninasoma jinsi alivyoandika. Okay? Wakulungwa wa Kibongo waliopo South Howitt, yani lile jiji kama Durban.
Yeah.
Yes, ni Durban. Familia ya kitajiri isiyo na makeke ya Bakhresa inamiliki kiwanda kikubwa cha unga chenye uwezo wa kuzalisha tani 750 kwa siku. Tuelewane kwanza. Hiki kiwanda kipo Durban na tani 750 zinazalishwa hapo katika kila saa 24. Dada deki. Dada deki. Sasa kipi kikushangaze shilingi bilioni 223 zikiwekwa katika football ya nchi, I mean ya nchi hii, tena bila ya mbwembwe wala mmoja wa memba wa familia hiyo kuwepo?
Bwana ni hatari sana. Mwana HAS_BILLION ni hatari sana.
Sasa kipi kikushangaze shilingi bilioni 223 zikiwekwa katika football ya nchi hii tena bila ya mbwembwe wala mmoja wa memba wa familia hiyo kuwepo? 223 billions ukizipanga noti za teni teni zinatoka Dar hadi Brazil na kurudi hadi Pakistani, kisha zinaenda hadi Cape Verde na kutokomea hadi Kilwa. Hapo sijaongelea mkwanja waliolamba da Young Africans.
Bwana Mwana HAS_BILLION, hili ni balaa. Yaani hili ni balaa. Sasa waliomtafuta HAJI MANARA sijui sasa hivi hali ikoje, kwa sababu HAJI MANARA sasa hivi bwana ni hatari sana. Na MOO DEWJI ameweka pesa ambayo sio zaidi ya bilioni 30 Simba.
Yes.
Alitaja bilioni 20, Lakini pia na baadhi ya pesa ambayo alikuwa ameshaiweka. So ni kiasi kikubwa sana cha pesa kwa Mtanzania sana mno.
Sema sio tu kwa Mtanzania bili, hata mimi bosi wangu akinipa sasa hivi bilioni 20, trust me, naacha kazi.
Ni kiasi kikubwa sana cha pesa ambacho unaweza ukafanya lolote.
Sana. Kwangu mimi ni kiasi kikubwa sana.
Yeah. Sasa unaambiwa kwenye msingi ambao ameweka Bakhresa, msingi ambao ameweka Bakhresa, tukitoa na pesa ambayo ameiweka MOO DEWJI, kuna bilioni zaidi ya 203.
Mzee Saidi mwenyewe. Nyingi. Na moja na tatu, of course, na tatu.
Yes, pesa ambayo ameiweka. Sasa unaweza kuona kwamba ni sawa tu na kuchukua maji kwenye kikombe ukaenda kutupa baharini. Pesa ambayo Bakhresa amewekeza kule haiongereki.
Ndio.
Ni pesa ambayo ina kila sababu ya kumweka kwenye listi ya utajiri, hiyo tu ina kila sababu. Sasa unaweza kuona kwamba ni kwa kiasi gani ambavyo Bakhresa ana mpunga mrefu, ana mpunga mrefu.
Si mchezo.
Lakini pia unaweza kuona kwamba hii vita ni kama vile HAJI MANARA anaihamisha,
Si mchezo. Anaihamisha na kuipeleka kibiashara zaidi.
kuonesha kwamba ni kwa namna gani ambavyo kipesa MOO DEWJI sio kitu cha kwanza kabisa. Lakini pia ukiachana kwamba kipesa MOO DEWJI sio kitu, HAJI MANARA analalamika pia hapo. Ukisoma vizuri mwana HAS_BILLION, ukaisikiliza vizuri, HAJI MANARA anakuambia kwamba haiwezekani kwenye biashara ukaleta ufamilia.
Au tuirudie.
Ndiyo maana imefikia hatua Bakhresa anawekeza mabilioni ya pesa, yani zaidi ya bilioni 223, lakini hutosikia hata memba wa familia anazungumza chochote.
Yeah.
Inawekwa pesa, wanakama manager, watu wa biashara, maisha mengine yanaendelea.
Maisha mengine yanaendelea.
Labda kwa mwana HAS_BILLION ambaye angetamani pia ikaziwe kwa mara nyingine, naomba pia tuisome kwa ajili yako. Hebu sikiliza hizi mbwembwe za HAJI MANARA anazozungumza.
Okay, wakulungwa wa kibongo waliopo South Hoita, lile jiji kama Durban, yes, ni Durban. Familia ya kitajiri isiyo na makeke ya Bakhresa inamiliki kiwanda kikubwa cha unga chenye uwezo wa kuzalisha tani 750 kwa siku. Tuelewane kwanza. Hiki kiwanda kipo Durban na tani 750 zinazalishwa hapo katika kila saa 24 dada deki. Sasa kipi kikushangaze shilingi bilioni 223 zikiwekwa katika football ya nchi hii, tena bila ya mbwembwe wala mmoja wa memba wa familia hiyo kuwepo? 223 billions ukizipanga noti za teni teni zinatoka Dar hadi Brazil na kurudi hadi Pakistani, kisha zinaenda hadi Cape Verde na kutokomea hadi Kilwa. Hapo sijaongelea mkwanja waliolamba da Young Africans.
Bwana mwana HAS_BILLION, unaweza ukaona na ukasikia fika kabisa kinachoongelewa hapo. Kwa kifupi mambo ni mazito, kwa kifupi ni hatari. Maisha yanavyoendelea kati ya Simba pamoja na HAJI MANARA, tusubirie movie tuone litaisha vipi, lakini mambo yamekuwa ni mazito, watu wanazungumza vingi, na hapa unaweza ukajionea pia namna ambavyo anazungumza. Kuna comment za watu ni nyingi sana ambazo zinazungumzwa. Kikweli kabisa HAJI MANARA ananichosha.
Umeongelea movie hapo. Mimi nadhani hii ni movie la Kihindi, yani zile episode 400 cha mtoto.
Yaani mambo ni mengi.
Mambo ni mengi, kwa hiyo tusubirie tu season 1, 2, 3 and 4 na huko na kuendelea.
Bwana ni hatari. Lakini kwa kifupi tukija kwenye uhalisia hivi hivi, ukija kwenye uhalisia, HAJI MANARA alikuwa na nguvu sana Simba.
Haya. Kabisa.
Alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao amini miongoni mwa watu ambao walikuwa na nguvu.
Hilo liko obvious. Kabisa.
Kwa sababu nimejaribu kuangalia comment zinakuwa ni nyingi ambazo zinamsifia sana mbali na kutoka kule, na especially ma celebrity.
Nguvu yake ilikuwa inaonekana. Yeah.
Nimeona wengi wamemposti, wengi wameandika ujumbe ile.
Tuko na wewe, hauna haja ya kutumia nguvu nyingi Haji, sisi tunakuelewa, tuko na wewe.
Yeah, sure, nimeiona hiyo.
Unaona vitu kama hivyo na nini.
Mungu atalipa, atafungua milango.
Yes, ndio.
Hivi ile ya Mungu atafungua milango imekaa vipi?
Hapana, ujue riski ya mtu siku zote bili huwezi ukaibana, yaani huwezi ukaifungia au ukaitamatisha. Utabana uwezavyo, lakini ipo siku Mungu tu ataachia kabisa.
Ni inaweza ikatokea kwa njia nyingine tena.
Yes, kwa njia nyingine tofauti.
E bwana, ni hatari sana mwana HAS_BILLION. Bakhresa ndani kati ya Mo pamoja na HAJI MANARA, mambo yamekuwa ni mazito hivyo. Basi bwana, ni hatari lakini hey, HAJI MANARA aongezewe ulinzi, aongezewe ulinzi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.